Rais Samia kupokea ndege leo, mabehewa ya treni ya wasili. Serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaandika historia nyingine kwa kupokea mabehewa 6 ya treni ya abiria ya reli ya kisasa kabisa ya SGR kutoka Ujerumani ambayo yatapokewa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa.
Mm. Mm.
Umeona ni jambo jingine hili jema kabisa kutoka kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kuweza kupokea ndege na kitendo hiki kitafanyika leo na tutapata muda sasa wa kwenda kumsikia huyu ni Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ambaye yeye ameweza kuzungumzia hili.
Mm. Mm. Yes, Doctor. Mm. Mm, mm. Mm. Kiundani.
Tukamsikilize kwanza yeye afu turejee kwa sababu sisi bado hatuna mamlaka ya kuzungumzia hili.
Alafu turejee. Tuna mambo kabisa.
Tukamsikilize alafu sisi tutakuja kuzungumza hapa kwa kile ambacho alichokizungumza yeye. Mpenzi mtazamaji wa Roc TV, tukamsikilize Profesa Makame Mbarawa akizungumzia swala hili la Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kupokea ndege hii siku ya leo, alafu tutarejea.
Ya aina Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba tani 54 za mizigo na kuruka kwa masaa 10. Hii ni moja kati ya ndege mzuri na ndege ya kisasa. Ndege muhimu, ndege inatumia mafuta kidogo, ndege yenye kuwa na kelele kidogo na inaweza kuingia katika viwanja vikubwa vya duniani ambavyo vina viwango vikubwa vya noise emission.
Mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa ni machache, lakini pia mpenzi mtazamaji, unajua ndege imeshafika.
Ndege imefika Okay.
Ndege imeshafika. Kwa hiyo yani sasa hivi inaona kwamba namna gani watakapokuwa wanaiangalia, kutakuwa kuna picha ambazo inaonyesha ndege jinsi ilivyo.
Ndege ndio hiyo.
Yes, ndogo ndio hiyo imeshawasili.
Of course hii ni ndege ambayo imeletwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na ni aina ya Boeing B767 300F. Unaiona hiyo ndege ambayo ni Air Tanzania Cargo.
Yes.
Ni ndege hii kubwa kabisa, ndege ambayo ina uwezo wa kupaa mawinguni ndani ya masaa 10 na zaidi.
Cargo, the wing of Kilimanjaro.
Lakini ni moja kati ya ndege ambayo itakuwa pia ikibeba mizigo, lakini pia itakuwa ni ndege ambayo itawafaidisha sana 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 wakulima na watu ambao wamekuwa wakifanya biashara zao.
Mm. Mm.
Lakini hii ni historia nyingine pia kwa nchini kwetu hapa Tanzania, lakini ni jambo jema sana ambalo limeweza kutokea.
Mm. Yes.
Kwa hiyo kama tunavyoona ndege hiyo ambavyo ipo hapo, basi ni jambo la kushukuru.
Yes. Ni jambo la kushukuru. Unajua ukiangalia mara nyingi nakuaga nafikiriaga mtu anaweza akawa na bidhaa maybe especially kwa wafanyabiashara au wakulima, lakini means of transportation maybe kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine.
Ni jambo la kushukuru.
Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba anazidi kutufungulia milango, anazidi kutupa vyenzo vya kuweza kufanikiwa. Unajua sasa hivi mkulima hata anaweza akaangalia ni namna gani ambayo naweza nikapanua masoko yangu internationally. Maybe probably changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba kuweza kuzifikisha international, maana ukiangalia bidhaa nyingi tunazitoa, unajua tuna export kutoka mataifa tofauti.
Mataifa tofauti tofauti.
Kwa hiyo this is such a very good news for us.
Ni jambo jema sana hili kama ambavyo ulivyosema.
Sana, yes.